Mimi natazama kwenye picha tofauti hii issue ambayo imetokea ya Benchika. Siku zote kocha mkubwa hayupo tayari kuona baadhi ya vitu ambavyo vikifanywa haviendani na yeye. Pengine inaweza kuwa imechangia sababu ya Benchika kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Lakini mimi niwe mkweli, sikuwahi kuvutiwa na Benchika tangia amejiunga na kikosi cha Simba. Of course ni kocha mkubwa, sikatai. Haimaanishi ukiwa kocha mkubwa huwezi ukafeli kwenye mpira. Yaani haimaanishi ukisha set standard ni mwalimu mkubwa basi hauwezi ukafeli ndani ya timu. Ukiachilia mbali matatizo mengi ambayo yanajitokeza ndani ya Simba, wachezaji sijui kuto perform kwenye viwango. Yes, inawezekana ni kweli, lakini Benchika alishindwa kuweza kuibadilisha Simba. Binafsi kwa mtazamo wangu mimi, matatizo ya ndani ya uongozi hayakufanyi mwalimu ushindwe kuitengeneza timu. Kuna muda mwalimu unaweza ukatengeneza timu alafu tukaona kweli mwalimu ametengeneza timu, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wanamwangusha. Leo ukiuliza watu wachezaji watakutajia tu mmoja Saido na usajili wa baadhi ya wachezaji, lakini kuna vitu na sisi pia tujiulize wakati huo. Kuna nyakati Yanga walikuwa wanafeli sana kwenye uongozi sana, lakini Mwinyi Zahera alikuwa anasimama na Yanga kipindi fulani. Yaani mambo ya uongozi of course mwalimu hapaswi kuyaingiza uwanjani. Mambo ya uongozi atakuwa mambo ya uongozi. Yanga timu
Lakini huyu Benchika ameipokea Simba mwezi wa 12 alivyoondoka, alivyofungwa 5 nani Robertinho, ndio wakafanya mchakato wakamleta Abdelhak Benchika.
alifungwa 5 Robertinho.
Sasa wale wachezaji ambao alikutana nao pale ambao walikuwepo wakashindwa kwenda na kile ambacho alikuwa anakitaka.
Yes.
Ni hivi karibuni tu tulisikia kulikuwa kuna taarifa alisema kwamba wachezaji wa Simba ni wagumu kwa kile ambacho anakifundisha, yani hajawahi kufundisha wachezaji ambao wanapokea kitu taratibu kama hawa ambao yuko nao, kitu ambacho baadaye ulimuona Salum Abdallah Muhene try again, baadaye akawa anatoa maoni yake akasema kwamba hakubaliani na kile alichozungumza. Sasa kwa wachezaji ambao wamekuja kuongezwa kwenye dirisha dogo, nadhani wangemvusha Benchika
Na yeye pia aliongeza wachezaji kama mwalimu.
ambayo ni nani?
Yes, Barua amemuongeza, Chasambi amemuongeza, Jobe amemuongeza, Fred Maiko amemuongeza.
Wakina Jobe, wakina Chasambi.
Na yeye pia sasa hapo unakuja kama mwalimu, haiwezi ukafundisha timu ambayo, yani kama wewe ni mwalimu professional, tunajivunia tuna mwalimu bora, huwezi ukakubali kufanya
Yalikuwa ni matakwa yake. Hivi mwalimu huwa ana point, niletee nani?
mwalimu.
Niletee Alfred.
Kuna sasa hapo,
Au anasema bwana nahitaji mido moja ambaye ana kariba hii na hii na hii. Yaani anakupa sifa za huyo mido anayemtaka, na sio kwamba anasema fulani niletee.
yes, Sasa hapo kuna mawili kwa walimu jinsi wanafanyaga usajili. Kwa uzoefu wangu mimi, kuna mawili ambayo yanaweza yakatokea. Kwanza, mwalimu kupendekeza moja kwa moja mchezaji yupi ambaye anamhitaji. Cha kwanza hicho. Tuna hii mifumo lakini kwetu haifanyi kazi. Sijui ma scouting, kiukweli wamekaa kama majina, hawafanyi kazi kwenye hivi vilabu. Kwa hiyo kuna moja mwalimu, na wewe mwalimu una nguvu gani inategemea. Yaani haiwezekani walimu wa saizi ya kati, hata huyu ambaye ameenda kukaimu timu, akamtaka mchezaji watu wakamletea. Watu wanaweza kwanza wasiamini. Huyo mchezaji kweli mzuri? Unaelewa eh? Waga inategemea ni mwalimu gani ambaye anampoint huo mchezaji. Kwa CV ya mwalimu kama huyu, tayari hata viongozi wenyewe walikuwa chini. Kwa hiyo akimtaka mchezaji lazima wajue huyu ni mchezaji ni bora kutokana na CV ya mwalimu.
Ni bora.
Kwa Benchika mimi siamini kama alipendekeza usajili wa kina Barua pamoja na Chasambi. Angalia mazingira ambayo mwalimu amekaa hapa nchini Tanzania. Sijajua ni lini aliwaona wachezaji Chasambi pamoja na Barua. Sijajua kama ni kweli aliwapendekeza yeye. Hata kwenye huu usajili wa kina Fred pamoja na Job, inaonekana kwamba walitofautiana interest baina ya kocha pamoja na viongozi wa klabu ya Simba, namna ambavyo usajili ulipaswa kufanyika. Benchika yeye binafsi ni mwalimu ambaye tayari alishakuza CV yake barani Afrika. Wengi wanamtambua kama ni kocha bora na ni kocha mkubwa. Kwa hiyo amekuja Simba kwa lengo la kuendelea kukuza CV yake kulingana na kwamba tayari Simba ni klabu ambayo ni upcoming, kwa maana ya timu ambayo inachipukia barani Afrika. Kwa hiyo alihitaji signing ambazo ni za wachezaji ambao tayari wana uzoefu wa mashindano, lakini pia ni matured player. Sasa kwao wao Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari ni wakubwa kiumri, wanataka kuwapunguza. And then mwalimu hapo hapo kwenye hili dirisha dogo Anataka kuleta wachezaji ambao kiumri ni mkubwa, ambao sasa ukija kujumlisha na waliopo hapa itakuwa ni kundi kubwa la wachezaji ambao wana umri mkubwa. And then baada ya hapo, sababu mwalimu huwezi ukampa garantia kukaa misimu mingi.
Na Justin, hebu hapo tuweke wazi. Umri mkubwa upi ambao wachezaji hapaswi kucheza akiwa kwenye kikosi cha Simba?
Yes, nakuja.
Na hao wenye umri mkubwa ndo mwalimu anawatumia.
Yes, nakuja hapo hapo. Ukiangalia Simba ina wachezaji wengi ambao wamevuka umri wa miaka 30, si ndio? Na usajili ambao ulikuwa unafanyika, Benchika mapendekezo yake ilikuwa ni wachezaji ambao wamevuka katika huo umri. Na ukija sasa ukijumuisha na wachezaji hao hapa waliopo, ingekuwa ni kundi kubwa la wachezaji ambao wana umri mkubwa kuanzia miaka 30. Sasa na Simba namna ambavyo ilivyo, wanataka wasuke project mpya, kwa maana ya kwamba kikosi walichonacho hivi sasa au wachezaji walionao hivi sasa huwezi ukawapa garantia kwamba wataweza kukupa mafanikio kwa misimu minne na kuendelea. Kwa hiyo unabidi timu yako ubalance, kwa maana ya kwamba vijana wawepo na hawa experience player wawepo, lakini kwa Simba unaona wengi ambao wanapata nafasi wengi ni katika hiyo age ambayo wamevuka miaka 30.
Sorry, hapo na mimi nitakuuliza kitu.
Mwangalie.
Unajua kuna muda, kuna kipindi ambacho Simba walimuuza Miquissone na Chama kwenye usajili wa dirisha moja. Aliyekuwa mshauri wa Simba kipindi kile hadi sasa hivi nadhani nani yule Magoli,
Nani? Crescentus.
Mshauri wa mwekezaji Mohamed Dewji.
yes, mshauri wa bodi, alisema kwamba wanafanya usajili wa kusajili vijana kwa sababu wanaamini vijana wana uchu. Wakamchukua Duncan Nyoni, wakamchukua Peter Banda.
Ya, walichukua vijana wengi, yes, nakumbuka.
Sisi tunakumbuka usajili ulikuwa wa vijana, lakini usajili wa vijana ulifeli. Unaona? Yaani kuna kipindi Simba walikuja kabisa na hiyo project. Tena yule Duncan Nyoni pia anatoka Malawi, picha zilikuwa zinasambaa na tuzo zake zile ambazo alishawahi kushinda. Tunakumbuka sijui lakini hii project ilifeli.
Ya, lakini
Sasa mimi swali langu ni moja. Ili timu ifanye vizuri, inahitaji wachezaji vijana au wachezaji bora? Unaweza ukawa na umri mkubwa lakini ukawa bora.
Sawa, sawa.
Unaweza ukawa umezidi your age. Mfano Chama amezidi your age, lakini mtu ambaye ukimwona ndani ya uwanja ufanisi wake ni mkubwa, Lomalisa yule amezidi your age. Kwa hiyo kwa Simba nini cha kufanya? Wanahitaji wachezaji vijana au wanahitaji wachezaji ambao ni bora, ambao wanaweza wakaja kuipatia timu matokeo?
Sawa. Simba, kwa Simba ukiachana tu na usajili ndani ya uwanja, kwanza kunatakiwa kuwe kuna stability, kwa maana ya hali ya utulivu kwenye uongozi wao. Hicho kitu cha kwanza, sababu unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini kama hakuna utulivu, unaona wale Yanga namna jinsi ambavyo timu ipo, kama hakuna stability ndani ya uongozi huwezi ukapata matokeo ambayo yako bora. Kitu kingine, project ile ya Simba, wakati Luis Miquissone na Chama wanaondoka, ukirejea kumbuka kulikuwa kuna anguko kubwa la wachezaji wengi ambao walishatumika misimu minne back to back, wakitumia energy yao kubwa kulingana na ubora ambao Simba walikuwa nao. Kwa hiyo wengi walienda kwenye ile point ya kwamba kuondoka kwa Chama na Miquissone ndio ilikuwa ni anguko la Simba, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao waliendelea kubaki kama wakina Mohamed Hussein, wakina Shomari Kapombe ambao ilikuwa ndo base ile ya Simba. Na ukifuatilia vizuri, ukiachana na Luis Miquissone pamoja na Chama ambao walikuwa na contribution kubwa ya magoli, wale wachezaji walikuwa na assist nyingi, walikuwa wanapiga cross ambazo zilikuwa zinazaa mabao. Kwa hiyo anguko la Simba lilianzia pia kwa hao wachezaji kudrop ubora, kwa maana ya Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, pamoja na hata wale viungo wakina Jonas Mkude, wakina Erasto Nyoni, wakina John Bocco. Kwa hiyo kwa ili timu ifanye vizuri, mimi nadhani ndio hicho kitu cha kwanza nimekutajia, stability ndani ya uongozi. Lakini Simba hii inahitaji wachezaji ambao matured players wapo, lakini vijana wapatiwe nafasi ya kutosha, kwa maana ya kwamba waanze project mpya ambayo itasukwa na vijana.
Aha. Aha.
Maanake kitu cha kumalizia kwa sekunde chache, hata hao matured players ambao ni experience hajatuonesha kitu gani ambacho wangewapa mafanikio Simba.
Ndio.
Wakina Saido hawaja meet kwenye yale matarajio ya Simba ambao wapo nayo.
Mhm.